Hii imekaje kwako kichuo na Kikuji?
Yaani mechi ya leo kifupi tu ni vita kati ya timu zote mbili zinazopambana, Vipers na Simba, kwa sababu hii mechi yeyote anayeshinda ndo atakuwa amefufua matumaini ya kuendelea. Sababu ukiangalia Simba tumepoteza game mbili, Vipers amepoteza game moja afu amedraw moja. Kwa hiyo ukipiga mahesabu leo kama atafungwa na Simba, manake ni kwamba matumaini atakuwa amefifia, kwa sababu atakuwa hata ashinde mechi zote mbili atakuwa na pointi 7. Simba akishinda mechi mbili zilizobaki atakuwa na 9. Kwa hiyo ni kwamba hii mechi yeyote atakayepoteza atakuwa amezima matumaini yako ya kuendelea hatua inayofuata kwenda robo finali.
Sawa, kwa hiyo nataka uniambie kwamba Simba endapo anaweza akashinda mchezo wa leo, anaweza akafua matumaini ya kwamba anaweza akasonga mbele hatua inayofuata.
Kwa sababu Simba kama akishinda, maana leo nampa 80%. Kama atatoboa mechi ya leo ni kwamba Vipers watakuja Dar es Salaam kwenye kisahani pale Lupaso pale inajulikana ile haraja ni kwamba tu maji yalizidi unga, lakini atakuja pale atageuzwa tena sita Horoya, tutaenda kule nani wapi huku Tunis nani Morocco kule, tutaenda kule tutaforce draw, kwa sababu hata game ya juzi kama tungepata matokeo mazuri kule kwa Horoya tusingekuwa na nidhamu mbaya ya kushambulia, kwa sababu juzi tulikosea adabu wale jamaa tukashambulia.
Ndio.
Kama tungecheza mpira wetu, sababu na wale wenyewe walikuwa hawana njaa, tungepata sare.